Leo hapa tuendelee Mama Victor.
Anaswampa huyo.
Asante. Ni kweli na nashukuru kwa wale ambao wameweza kunipigia na kuuliza ni mahali gani kwa usahihi wake, nimewajibu huyo tangu jana. Lakini huenda leo ndio unasikia kwa mara ya kwanza na ndio maana tumerudi hewani pia. Lakini sasa nitake tu kukwambia wewe ambaye jana uliwaza sasa natokaje, ndio maana tunakualika hiyo siku ya Jumapili kuanzia saa 4, anza kutembea, anza kupanda magari haya ya kawaida. Vile vituo ni havionekani na macho, lakini wewe unajua umeganda mahali. Ndio maana ya vituo.
Viko rohoni.
Kuna kituo jana sikukisema ni kwa sababu muda wetu wa kuwa hewani uliisha, ambao nisema kuna wengine wapo njia panda, njia panda.
Mhm. Wengine porini.
Wengine tusema wengine wako polini, lakini kuna mtu ambaye yuko njia panda anajiwazia nimwache nisimwache, au niendelee nisiendelee.
Mm. Niendelee.
Akitaka kumwacha anampenda, akiendelea na mapenzi anaumia.
Mm.
Cha kufanya, njoo upate jibu siku ya Jumapili, utajua tu.
Mm.
Kwenye mafundisho ambayo tunafundisha wamama watano, wamo na watumishi ambao wamesimama wanajua, utatoka tu. Hatuna sababu sasa hivi ya kuumia pasipo sababu. Kuna ujinga fulani ambao umo ndani ya vichwa vya wadada na ndani ya vichwa vya wakaka ambao hatuwezi kusemelea kwa hapa, muda hautoshi. Ndio maana tumetenga huo muda tukae na nyinyi. Na nimepata message ya wadada wakaka wengi wanasema, Mama Victor, sisi mnatuacha. Hapana, tuwaachi. Ipo sana nyinyi inakuja. Endeleeni kuomba ili na nyinyi Mungu awakumbuke kwamba jamani na sisi. Lakini nyinyi kwa sababu ndio waanzilishi wa mapenzi, ndio maana tunaanza kuandaa wadada kwanza.
Nyie ndo waanzilishi na wavurugaji vile vile.
Na waumizaji pia.
Lakini na wasichana wanaumiza.
Ah, bwana mnaumiza bwana nyinyi bwana.
Na wasichana wanaumiza.
Afu dada mwenye kilemba wewe.
Ngoja niwaambie ni kitu. Unajua Mama Victor, ndio wapo wanaume ambao wameumizwa na wanawake. Lakini 90% ambao wanaumizwa kwenye mahusiano ni wanawake.
Kwa hiyo maana nyinyi ndio mna moyo, nyinyi ndio mna moyo, sisi tuna nini?
Wanaumizwa sana na wanaume.
Tuna bungala.
Mwanamke ni kiumbe kingine, Mungu amempa daraja yake.
Na sawa nakuuliza hivi, nyinyi ndio mna moyo, sisi tuna mua bungala?
Yani wanawake wengi, Mama Victor kweli wanawake, mbona Mama Victor kwanza na mwanaume kaanza na wanawake?
Ah. Ah bwana wewe, siku hizi tuko nusu kwa nusu bwana.
Wanawake wengi wanaumizwa, mimi nakwambia.
50 to 50, na nyinyi wanawake wengi mnaumiza, wangapi tunayaona bwana?
Wapo wadada wanaoumiza sana ni wale wenye mahusiano mawili matatu kwa siri.
Mm.
Wapo na hivyo wananisikia. Na wengine hapa wanao wawili na mnanisikia dada.
Wana mahusiano mangapi?
Na kuna mwingine, kuna mmoja nilimuona yuko chuo anakuspendi naye.
Eh.
Yaani huyo ni cutie wake huyo.
Ndio.
Mm.
Yaani ana muonekano fulani hivi.
Mm.
Kwa hiyo huyo ni alisema ehe wa kutembea.
Wakudamshi naye huyo.
Yaani huyo ndio akitaka mtoko ndio anampigia simu.
Mm. Mm.
Lakini yuko anayelipa ada pale chuo, anayelipa nini sijui chuo vyumba vile kwa walipia hostel.
Chuo. Hostel. Mhm.
Alafu kuna wa nini hizi nini kwenye simu, no
Kwa usafiri eh?
Mm.
Vocha.
vocha.
Mm.
Bando hizi tunaita.
Ehe. Kwa hiyo anajua nina vocha, halafu nina wakulipia pale hostel,
Mm.
Mm.
halafu nina wachakula nikitaka vichakula, halafu na kutoka naye.
Eh,
Huyo ndo wa outing eh.
Handsome wangu, handsome wangu.
handsome boy.
Huyo wa mauzo huyo.
Eh.
Sasa nataka niwaulize na hao wakaka wambao wana wasichana, umeshajijua kati ya namba hizo 4 wewe uko namba ngapi?
Mm. Mm.
Mm.
Dada Sofia, sehemu jibu swali sehemu A B na C unafanana.
Na waulizeni wakaka ambao, na wauliza wakaka ambao wako kwenye daladala saizi,
Mimi siwezi kuwa na watu wawili.
Ukuta hawajijui sasa
wako ndani wamelala,
Kwani
utajuaje?
wako hapa
wanajijua?
Hatujui Mama Victor.
wanasikiliza. Yaani nataka nikuambie kitu, kama una mtu karne hii, ukumbuke hizi ni karne za macho utosini, hii karne hii, ukimpenda mtu cha kwanza jijue wewe ni namba ngapi.
Mm. Unaweza kukuta wa 70.
We ni wa kodi, wa school fees, wa gari kwamba nipeleke
Yaani jijue.
We ni namba ngapi?
sehemu fulani.
Unakuachia kote. Jana niwafundisha kwamba maziwa huwa yana cream na upendo huwa una cream ya juu. Unaubwaga kumbe wewe ni namba 5.
Mm.
Yaani wewe ni wa huduma tu.
Ni wakuhudumia tu, atakubwaga hautajua wala umii.
Na huduma yako ni maalumu, vocha na ruku.
Hata ukalia machozi yakaning'inia. Upo Dr. Kumbuka.
Mm.
Wewe ulifikiria ni namba 1.
Mm.
Na ukilia sasa, ah, hai. Pole baby, pole.
Eh, baby sorry.
Anakufuta.
Mm.
Umeumia.
Don't cry.
Wewe na unajiachia. Wakaka wengi wameacha solemba kwa sababu hawakujua wao ni namba ngapi.
Ngapi?
Mm.
Mm.
Hata wadada wapo.
Eh, hapo wadada hapo ndo sana hapo.
Na wadada wapo ambao hawajijui na wao ni namba.
Eh. Ndio.
Ngapi?
ngapi?
Kuna wastarehe, kuna wakwenda nayo ukatoka naye sehemu akaonekana.
Ehe. Wewe unampenda mtu kila siku anakuambia sina hela, mvulana huyo anakuambia sina hela, kajitambulishe kwa mama, ndio kile kituo cha nasubiri, subiri kidogo, mwaka wa kwanza subiri kidogo, wa nne, wa tano. Hivyo hujajijua kwamba wewe sio namba. Unajua kuna wengine sio namba eh?
Mm. Eh,
Yaani huna hata namba, upo
Namba tasa, namba shufa.
namba tasa.
namba tasa haigawanyiki kwa mbili hiyo. Wewe upo.
Kwa hiyo mimi nawaambia vitu vya kweli. Kama mimi sijuagi kusema, sijuagi kusema tu. Nasema ambavyo Mungu ananifundisha na mimi kuambia watu kwamba lazima ujijue ni kijana namba ngapi, na uliyeshika kamera lazima ujijue wewe ni namba ngapi.
Mm.
Tena mwambie sana.
Haya.
Habari za namba. Kwa nini nimeleta somo hili fupi kwa habari za namba? Kwa sababu tumeongea jana na kundi fulani. Hivi naongea na watu ambao bado wapo katikati ya mapenzi, ndio nawastua. Sasa hao abolaka, mimi hiyo semina hainihusu.
Mm.
Ndio nakustua sasa. Nakustua ya kwamba wewe unajijua kwa huyo boyfriend wako, girlfriend wako namba ngapi?
Mhm. Mm.
Umeelewa?
Ndiyo.
Usije ukaumizwa halafu hakuna semina.
Kumbe unaweza kushangaa wewe paja mpajue, paja mpaone.
Mm. Namba 7.
Ehe.
Uliokuwa naye huyo kumbe hata sio wa kwako.
Umeona? Leo kuna watu wanalia na wengine wanacheka, wengine wanaanza kuupa. Yaani hapa nasikia asipomuona mpenzi moyo unadunda, lakini mimi swali langu bado kwako, pamoja na wewe moyo wako kudunda, huyo unayomdundisha moyo, huyo anayekudundisha huo moyo, yeye kwake kule unadunda au yeye yule unadunda kwa mwingine? Lazima wasichana mfike hapo. La pili, kuna wadada wameumizwa kwa kuwahonga vijana wa kiume
Mm.
Toba.
hela,
Mm.
Wamepururuka hadi shape wao.
halafu wameachwa gizani.
Hadi ngozi.
Mm.
Nimesemaje? Mara ya kwanza ni kwamba kituo kimoja ni njia panda.
Japanda.
Njia panda eh.
Sasa hiki kingine ninachokisemea cha pili leo, kituo kimeandikwa gizani.
Gizani.
Mm.
Uoni.
Huoni? Maana yake ulimkabidhi mtaji ukijua kwamba sasa akirudi amekwambia naenda China, naenda Dubai, naenda sijui wapi kuleta mzigo, kaishia namba ya simu, line kabadilisha.
Na hela ya mtaji wewe mwenyewe umekopa.
Ehe.
Wengine Mama Victor.
Unamkopea vikoba.
Mama Victor wengine.
Niambie huyo yuko nuruni au yuko gizani?
Mi kuna mmoja kaniandikia huyo Mama Victor. Ananiambia yeye alikuwa na mwanaume akamwomba amkopee hela. Wakakopa si milioni 12 si 13 ile. Umeona? Kumbe mwanaume kituko tu.
Hana lolote mchumi, tukaja pale mchumi chuma ulete.
Mchumi wametibuana, wameachana, deni la kwake, maana yeye ndo kajikopea.
Ndio.
Sio nikamkopea, kumbuka kwa majina yake na vitu vyake, nikakope kwa majina yangu, dhamana zangu mimi mwenyewe, kila kitu.
Wenye kilanga hao.
Haya, wameachana.
Ili atafuta ndoa kwa nguvu.
Wameachana, mwanaume kamuacha na madeni, na deni lenyewe linakuwa kila siku riba
Inazidi.
Ndio maana nimekuambia hakujijua ni namba ngapi.
linazidi.
Na ukiwacha na deni mama unachunda hata losheni.
Hakujijua.
Kamuacha, yuko na mwanamke mwingine. Si ndo
Ndio maana nakwambia hicho kituo ni gizani.
yuko gizani, dada wa watu aelewe.
Hakujijua ni namba ngapi.
Anaambia dada, mimi hili deni nalifanyaje?
Hapo Dina atajitahidi atafute losheni atakate atakate.
Unalifanyaje?
Losheni itamkataa huyo mpaka basi atanuka jua.
Ndio sasa ninawaambia nyinyi mabinti ambao saizi mnanisikia na wengine mnaniona.
Tena Mama Victor hawa wanaokopa wengi. Hii naliongea kwa kiroho safi kwa sababu wengi sana mimi nimeongea nao. Mtu anakufuata amemkopea mtu, anamwambia mambo yangu hayajakaa vizuri, na mzigo nimeagiza, sijui kuna dili nalifuatilia, sijui nina nini.
Waspare.
Hebu wewe si una vile vikundi kundi vyako vya kina mama, wewe una mambo yako. Hebu nitafutie milioni 5 basi. Wewe unaona kwamba mtu wangu mimi nataka afanikiwe, awe na shughuli yake, ananishughulisha, afanye biashara yake iendelee. Kwani milioni 5 kumkopea kuna tatizo? Si anafanya biashara, si tutarudisha kidogo kidogo.
Hamna tatizo. Hamna
Anaenda kukopa milioni 10, milioni 20, milioni 5, milioni 7.
Haya, amen.
Ameenda anaanza vituko sasa, kishakopeshwa ile hela anafanya vitu vyake, anaanza vituko vituko vituko, mwisho mmeachana. Deni lako anakuacha unadaiwa, na unajua wanavyojuaga kudai eh?
Anakuumiza kakwacha, kakwacha. Ndio maana na ndio
Hey, unaweza ukanywa sumu.
Ndio maana sio kwamba unaweza, wengine wamekufa. Hivi ninavyokuambia wengine wamepigwa nini ile kupooza.
Mm.
Mtu amepoteza.
Stroke, kapata stroke.
Mwingine tu kaathirika kisaikolojia. Yaani hawazi kama alivyokuwa anawaza.
Mm.
Kwa hiyo tuna mtu ambaye sio yeye.
Mm. Hayupo tena.
Hayupo.
Anatembea lakini kama hatembei.
Kuna kitu kimetolewa.
Nataka niwaambie nyinyi wadada ambao mpo katikati ya mapenzi. Maana sasa hivi mnafanya mapenzi kabla ya ndoa. Sasa mpo katikati, lakini nawapa angalizo. Nawapa angalizo wanangu. Msije mkaumia kama wengine waliowatangulia. Nimekuambia hivi, jiulize kati ya haya mahusiano. Jiulize au fanya utafiti. Ujijue wewe ni namba ngapi. Mwingine umekuja anaolewa, analetewa na watoto wengine. Yaani hiyo siku amefunga ndoa ndio anaambiwa nje na watoto wawili.
Baada ya kwenda honeymoon sasa kaenjoy, anaambiwa
Ehe. Lakini huko kote alikuwa anaambiwa sina mtoto, sijawahi kuzaa. Sasa hawa uliwapataje? Ndio nataka nikwambie.
Mm.
Na wengine hivi namba usioijua. Wewe akitaka kuchukua hela yako anakuja kujitambulisha.
kwenu.
Ehe, anakuja kujitambulisha ili umwamini. Akishajitambulisha sasa unaona hadi wazazi wananijua. Sasa tufanye mambo, tununue viwanja. Unanunua viwanja jina lake, jina lake. Ghafla hajakuoa, hamjafunga ndoa.
Mm.
Na kuna wanawake wengine wana vielele mavito unavyosema.
Wanatafuta ndoa. Ndio nataka niwaambie kwamba sikiliza, kuolewa usione umri. Umri ni namba tu.
Mm.
Umeelewa eh?
Na leo tunaongelea namba.
Umri ni namba. Kuna wakwako huko, kuna wakwako naye ameganda huko huko. Ana umri tena ni mkubwa anakuzidi ila hujamjua.
Mm.
Macho yako yasikudanganye.
Ndio.
Usiangalie sana kwa nyama hizi za kawaida.
Uhondo.
Tulikuwa tunazungumzia kipengele cha wadada wanaohonga wavulana.
Mm.
Be?
Alafu wanaingia kwenye kituo kinaitwa Nimeachwa Gizani.
Mm.
Unaona kwamba wadada wengi sasa wako vizuri kiakili kwa sababu wazazi wamewapa elimu na wamejikuta wameajiriwa.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo wanajikuta wana pesa lakini hawana mpenzi.
Mhm.
Hasa wengine ili wapate mpenzi, mimi nachukia kile kitu cha kujikomba. Ndio maana nikasema lazima ujue wewe ni namba ngapi. Kijana amekuja, mwingine nimekuambia ili akupate, anakuambia baada ya mwaka mmoja au miezi 6 anakuambia nataka nikajitambulishe.
Mm.
Wazazi wako wanijue, mimi naoa. Unaona? Akishajitambulisha, imani ya msichana inakuwa kubwa kwa yule kijana. Kwa hiyo kumbe yeye akili yake anataka hela yako. Ukishamfikisha mahali akapata alichokuwa anakitaka, visa vinaanza.
Mhm.
Kumbe anawekwa kwake pembeni ambaye ni namba 1. Wewe ulikuwa namba 4.
Ujijui.
Na amekutegea na umetegeka. Na akija anakupa busu, anakupa meno yote 32. Anakupa jicho. Lakini kumbe ile jicho ni jicho pesa. Na hapa ninapoongea, wewe ambaye unanisikia, na kuomba uje Jumapili tuonane. Iko jinsi nitakufundisha ya kupambanua na jinsi ya kuwajua vijana zaidi. Kwani elimu si ipo? Ndio maana Biblia inasema usimwache elimu aende zake.
Mhm.
Lazima kuna, sio kila kitu utakipata darasani, lakini kuna elimu ambayo Mungu pia anataka watu wote waipate. Kupambanua watu hivi, kupambanua.
Mm.
Ya unamshika tu, kijana unamshika tu, hajafika hata miezi 6, ushajua. Umeona?
Mm.
Lakini pia kuna wale ambao wameharibiwa, wewe ni mke wangu.
Mm.
Umenielewa? Uko kwenye mahusiano, anaacha kukuita baby, anaacha kukuita jina lingine, darling, yani haya anayaacha. Mkishaanza kukoleana, anakupigia simu, mke wangu uko wapi? Ha, unamuuliza, ha, mimi mke wao, mkeo.
Mm.
Wewe unafikiri kuna mwingine? Wewe ndio baby, sio baby tu, wewe ndio mke, hadi wazazi mshawaambia.
Mm.
Sasa sikilizeni nyinyi wavulana mnaonisikia. Tena mnisikie vizuri. Haya maneno yenu hayo, wakati ndani ya moyo una mtu mwingine.
Mm. Una kazi ya kumuita Shamanga mke wangu.
Sikiliza, amemuona. Ngoja nikwambie tofauti ya hawa vijana. Akimwangalia Mage, anaona Mage ana shepu ambayo anaitaka, lakini hana hela.
Mm.
Umeona? Akimwangalia Lili, anaona Lili ana rangi, lakini hana shepu. Yaani huyu ana shepu, huyu ana rangi, huyu ni mweusi, ana hela.
Ndio vipande vipande tena.
Kwa hiyo huyu namba 3 nitamtumia kumpata Mage na mwenye shepu namba 1.
Mwenye shepu
Mm.
Kwa hiyo akili yake akimkosa Mage mwenye shepu, ataenda kwa Lili sasa ambaye ana rangi.
Lili sasa. Rangi.
Huyu ambaye ana hela lakini hapendwi, Uone anavyoburuzwa. Saa chumba kichafu ndio utaitwa. Hi baby, nguo hii hapa. Yule mwingine lile anakwambia, aka mimi siwezi bwana. Ah baby, mbona hamna shida, nitafua mwenyewe. Nitafua mwenyewe bwana. Kumbe kuna nani huku? Huyu mweusi tumpe jina gani? Fatuma. Fatuma ndiye anakuja sema, mke wangu bwana, njoo mimi nimekumisi. Siku hiyo atakubusu kuanzia kichwani mpaka miguuni, lakini umeshamfulia nguo, umeshamwekea vumbi, umempangia pangia vitu, na wewe ukienda kule unaenda unamwambia mama, yani namkaka, nampenda mpaka basi.
Ndo anaitwa mke wangu tena. Umepika.
Leo mmekuwa wajane wasio, tunashindwa kuwaita ni wajane, tunashindwa kuwaita watu gani, tumeshindwa
Jamani,
Maana hata hamjafiwa na mume.
kuwaita. Wameachwa gizani. Baada ya muda yule kaka anaamua kumchukua mage wake. Niambie, umeshafua majinsi, umeshawaambia bibi zako wote wameshajiandaa, niambie ushapika
wanajua unaolewa.
Unapika. Jamani, naondoka kazini nawahi kupika.
eh? Ehe. Jina tu kilichokuponza ni ile kuitwa
Kuna watu
Mke wangu.
mke wangu. Kwa hiyo niwakumbushe tu kwa habari ya tarehe 29 huu mwezi wa 11 kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 12. Ni kongamano la wadada ambalo tumeliandaa. Tutakuwa na walimu mbalimbali ambao tumejipanga kwa ajili ya kuwasaidia wadada wanaopita mahali fulani. Napozungumza mahali fulani, unaweza usiwe umeumizwa lakini una maswali. Unaweza ukawa una vitu fulani unataka kuvijua, hapa ndipo mahali pake. Unaweza ukawa umeachwa, hujui ufanyaje, hapa ndio mahali pake. Kumbuka, tutakuwa na maombi mwishoni kuombea hao wadada ambao wanajisikia vibaya. Sasa nizungumze na mtu mmoja. Nilikuwa nazungumza kwa huyo binti ambaye anapenda kuonga. Sikiliza, wewe binti ni mtu wa maana sana. Sikiliza, wewe sio kuli. Wala usiende kufua nguo kwa mtu hujui wewe ni namba ngapi. Na wengine wamefua, wamepika na pilau, lakini bado umeachwa. Alikusifia sana kupika pilau.
Unajua kupika vizuri?
Alikusifia sana, alikusifia. Lakini angalia alichokutendea.
wengine wamelipiwa hadi mahari kabisa.
Ninakuhitaji. Nakuhitaji tarehe 29, nakuhitaji. Tunahitaji kufanya kazi na wewe. Na hapo hapo ulipo utatoka tu. Lakini pia nimesema nataka nizungumze na hao mabinti ambao mpo kwenye mahusiano matamu sasa hivi. Hayo mahusiano matamu tunataka tukupe mbinu, baada ya miezi mitatu nini utaona, ili ujiridhishe kwamba huyu kweli ni mume mtarajiwa au la. Kama hautakuja sio kasema natafuta mtu wa kumuuliza jambo hili. Sasa ndio tuko hewani sasa hivi mnatusikia, lakini utaingia kwa kiingilio ili tuchangie hapo upate chakula ni 15,000 tu basi. Mahali ni hapo Rombo Green View Hotel saa 4. Panda tu gari popote, ni hapo Shekilango. Ukiteremka tu uliza, ni gorofa utaliona la kijani. Kutoka hivi Sinza liko upande wa kulia. Ukiwa unatokea Kariakoo liko upande wa kushoto.
Wa kushoto.
Karibu sana. Mimi nawatamani mabinti hao ambao wengine mnajielewa, wengine wako benki sasa hivi, najua hamsikii, lakini kuna watu muambie hao dada zenu ambao wako benki hawasikii tangazo. Huko nyumbani unajua na dada yako ambaye yuko benki alikuwa na mtu na kweli amemkopea hadi mkopo alau ili wajenge, kaachwa solemba.
Vikoba hivyo watu wanakopewa wanaume zao zamana.
Inakatisha tamaa, inakatisha tamaa. Tunahitaji kuongea na hao dadas. Dadas ambaye una miaka 28, hujui mahusiano yako yakoje, haujawahi kufa.
Eh.
Hamna aliyekuita.
Alima, Alima, Janet.
Mungu ana makusudi na wewe, naomba uje hiyo siku. Lakini pia na huyu ambaye yuko hapo njia panda ameachwa na pete yake, ameachwa pete kaachwa na pete ya uchumba.
Mbona pete?
Lakini mwingine uko hapo, mlikuwa tayari mna maono, mmeshafika mbali, ghafla kakata simu, ghafla usikii lolote, usikii. Haya, na wewe Mungu amekuona. Mimi nataka niwakaribishe hiyo siku. Ni kesho kutwa tu. Ni kesho kutwa tu.
Sio mbali.
Ni shilingi 15,000, sio nyingi.
Waswahili wanasema mtondogo.
Sio nyingi. Tunajua kila dada anaweza kupata. Utamuomba baba ambaye una au shangazi au rafiki au Dina Marious hapo kama una namba yake ya si.
Jamani.
Hana shida Dida, Dida anatoa. Dina tupa tupa kupata kuna Mungu.
Hana shida.
Anaweza akakupatia.
Ah, umesemaje wewe?
Lakini tuna umuhimu wa kukutana
Tupa tupa kupata kuna Mungu.
Tupa tupa ndo nini?
kabla mwaka hujaisha, tuone tunavukaje wanangu. Karibuni na wakaribisha sana. Kama kuna mtu anayetaka, kuna swali?
Usio kafanya nikute watu hapo chini wanasubiria
Dina hana shida, hata
Hamna mwenye swali?
nitupe tupe hela.
mtu kama una shida, una kodi, una shida labda hela ya kula mume wako nyumbani akuachii, fuate tu Dina Marious.
Ah.
Dina ana moyo wa kipekee.
Nani anataka kujazia watu chini?
Ah.
Unaona vizuri eh?
Ukaka vipi?
Dina mimi nimempa jina lake, kutupatupa,
Ah.
Nina kitu kimoja nataka ni kabla sijaondoka studio, kuna kitu kimoja ambacho sikipendi sana kwa wadada.
kupata kuna Mungu.
Wamejiozesha wenyewe.
Ah, ulijipeleka kwa wanaume wale. Hata familia yako haina baraka na wewe.
Sikiliza, sikiliza, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli binti unayenisikiliza. Ukijiozesha mwenyewe, hadhi yako inapungua, heshima yako inakuwa chini. Na kila siku, siku yoyote anaweza akakwambia sijakuoa.
Ulitaka mwenyewe.
Ulitaka mwenyewe. Mko wapi? Unajisikiaje navyoongea maneno haya?